Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na natumai umeshaangalia video zilizopita. Kuna mengi ambayo tuliweza kujifunza huko. Katika video iliyopita tu hapo tulijifunza kuhusiana na if else statement. So matumaini yangu utakuwa umepitia video zote hizo na tayari kwa ajili ya kuendelea. Video hii ya leo kuna vitu vya msingi sana kabla tujaendelea mbele huko kwa kuangalia switch statement ambavyo unatakiwa uwe makini navyo, uweze kuzingatia na uweze kujiepusha na vitu kama hivyo. Kwa mfano, kitu cha mwanzo ambacho tutakwenda kukiangalia leo ni matumizi ya mabano haya curly braces. Kuna muda utaandika statement moja bila ya kuandika curly braces na itakubali kuweza kudisplay vizuri tu unapotumia mfano if na else statement. Naongelea kitu gani? Wacha niweze kukuonyesha hapa ili uweze kunielewa vizuri. Mfano, tupo na variable yetu ya x ambayo ni sawasawa na 5. Kisha tupo na if statement yetu ambapo ndani humu tuweke x ni kubwa ya 0. Tunajua hapa tunapata jibu la true. Tumezoea baada ya kuweka mabano yetu ya condition hivi tunaweka curly braces zetu na humu ndani kunafata hizo statement zetu ambazo kama if ikileta jibu la true basi ziweze kutekelezwa. Kwa mfano, wacha tuweze kuweka hapa display x ambayo ni 5. Katika console unaona imetoka 5 bila shida yoyote. Lakini sasa nataka ufahamu una uwezo wa kuto kutumia hizi curly braces na bado hii program ikafanya kazi vizuri na if statement ikafanya kazi vizuri, ikatoa ile statement ambayo imo ndani yake kama jibu la condition yetu limetoa true. Kama unavyoona 5 bado inaonekana hapa. Lakini kitu hiki ndiko ambacho nahitaji kuweza kukiongelea. Ni sawa inakubali, lakini sio njia nzuri ya kuweza kuandika na haishauriwi kuweza kuto kuweka mabano. Hata kama upo na statement moja, weka mabano yako. Hata kama statement yako ni moja, yaweke mabano bila ya kuweza kuyaepuka. Kwa mfano, let's say utaweza kuwa na statement nyingine baadaye utakuja kuingiza humu. Tuite hii statement hii just display message tu, tuandike hello JavaScript. Kwa sasa kwa vile tupo na mabano hakuna shida yoyote. Hata kama hapa hii operator yetu comparison operator ikiwa imebadilika na kuleta jibu la false katika hii programu yetu hapa, unaona hakuja display kitu kwa sababu kitu chote hiki ambacho kilitakiwa kidisplay kimo ndani ya haya mabano na hapa imeleta jibu la false, kwa hiyo hakitoweza kufanyiwa kazi. Lakini sasa kitu hiki hiki unapokuwa hujatumia hizi curly braces, utaona hii ya pili imeweza kudisplay katika console yetu. Kwa maana gani? Kwa maana kuwa hii if statement inafanya kazi na statement moja tu kama utakuwa haujaweka curly braces. Kwa hiyo hapa hiki cha huku chini hakitambulikani, kama hapa jibu litakuwa ni false, kitatolewa pia. Kikiwa jibu ni true, angalia pia itaweza kutoka. Let's say hapa ni true, itatoka 5 na itatoka hello JavaScript. Na hata hapa nikiongeza mstari mwingine, let's say hapa nao utatoka. Lakini sasa vile vile angalia shida iliyopo, hata kama hii condition yetu italeta jibu la false, hii ya kwanza haitotolewa, ni sawa, lakini hizi nyingine zitatoka kama kawaida. Nadhani unaona hapo tofauti wa kutumia haya mabano curly braces zetu na kuto kutumia curly braces, na inashauriwa sana uweze kutumia curly braces hata kama unaweka statement moja katika hiyo if statement yako, katika hiyo programu yako. Natumai utakuwa umeweza kupata idea ya kile ambacho nilitamani kuweza kukufahamisha ili basi uweze kuepukana nacho. Tumia mabano haya ya curly braces hata kama kuna statement moja tu. Jaribu kujifunza kuweza kufanya hivyo. Lakini vile vile ukiachilia issue hiyo, leo pia nilitaka niweze kufahamisha kitu kingine kimoja muhimu, kuweza kuepuka kuweza kufanya assignment ndani ya if kwa bahati mbaya. Watu wengi wamekuwa hapa wakifanya makosa. Mfano hapa katika hii if kuweka condition yetu, tunafahamu tunakuwa tunaweka mfano variable, then tunatumia hizi comparison operator na kuweka variable nyingine ama namba nyingine kuweza kuangalia je, italeta jibu la true ama false. Kama ni true iweze kufanyiwa kitu kilichomo ndani. Sasa inatokea muda mwingine watu wanafanya makosa ama kwa bahati mbaya mtu anaweka sawasawa kama hivi, yani x ni sawasawa na 0. Hili ni kosa ambalo limekuwa likijitokeza, na hii itakuwa ni true kila mara kama y si false. False ni nini? Tutakwenda kuona muda sio mrefu katika video hii ya leo. Kuna kitu kinaitwa false katika JavaScript. Ni kitu muhimu sana kuweza kukielewa.
So sababu ya kuweza kuwa makini na hiki kitu, hii equal to ni assignment, yani unaipa hii x ni sawasawa na 0, assignment operator. Kwa hiyo x kama ni sawa na 0 siku zote itakuwa ni true. Kwa hiyo hii sio assignment operator. Assignment operator zinakuwa mbili au tatu. Kwa hiyo hapa mfano ukiweka mbili ndo hii inakuwa comparison operator, ama ukiziweka tatu tutafika katika hizi operator. Kwa nini JavaScript ina sawasawa tatu zinatumika, tutafika huko mbeleni. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, usitumie hii sawasawa moja katika kuweka condition yako kwenye if statement. Natumai utakuwa na umakini juu ya hilo unapoandika kodi zako. Licha ya hiyo, nimekwambia kuna hichi kitu ambacho kinaitwa falsy values katika JavaScript. Wacha tuweze kukitazamia. Falsy values ni zile values ambazo JavaScript huziona kama false ndani ya if au while. Value hizo naziongelea value gani? Mfano 0. Umeona hapa tumeweka 0 na hakuna kilichotoka katika console yetu huku, lakini hapa tungeweka x ni sawasawa, mfano tukaweka 5, basi hapa umeona imedisplay. Lakini x ilipokuwa ni sawasawa na 5 na 0, kwa sababu 0 inatambulikana ni kama false, na ndio maana hii console yetu haikuweza kufanya kazi, haikuweza kudisplay output katika console huku kwenye browser yetu. Sijui unanifahamu hapo. Wacha sasa nizungumzie hichi kipengele cha false ili unielewe vizuri zaidi kile ambacho namaanisha. False, fahamu kwanza, ni zile value, zile thamani ambazo JavaScript huziona kama false ndani ya if or while. Unapotumia kwenye if or while, basi huzitambua kama ni false moja kwa moja. Na zipo tofauti tofauti. Kuna hii false yenyewe unapoweka basi siku zote inatambulikana ni false. Tunajua kuna true and false katika zile condition zetu. Kwa hiyo itajulikana kama ni false itakapoiweka mule ndani katika if ama while. Lakini pia zero ukiweka inatambulikana kama ni false. Ukiweka hizi double quotation empty kama hivi inajulikana kama ni false. Ukiweka null inatambulikana kama ni false. Ukiweka undefined pia inatambulikana kama ni false. Ukiweka none pia inatambulikana kama ni false. Hizi ndio false ambazo zipo katika JavaScript unazotakiwa uweze kuzifahamu. False hii tunafahamu ni boolean false. Sifuri ndio hiyo ambayo pia inawakilisha false, lakini double quotation ambayo string isiyo na kitu pia nayo inawakilisha false. So tuandike mfano mdogo ili uweze kunielewa vizuri kuhusiana na hii concept ya false katika JavaScript, ili basi uepukane na wewe kuja kufanya makosa kama hayo. So mfano, let's say tupo na let variable yetu ya test ambayo ni sawasawa na empty string kama hivi, then tukatengeneza condition yetu if, tunaweka mabano yetu, tunaweka condition yetu hapa ambayo itatupa jibu la true or false, kwa sababu mwisho wa siku katika ndani ya mabano yetu hapa jibu ambalo linahitajika ni true or false. Tukiweka comparison operator, tukiweka lolote lile, mwisho wa siku ilete jibu kati ya true or false, ili basi tuweze kuexecute statement ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi endapo jibu litakuwa true, ama ziweze kuachiwa zisitolewe kama jibu litakuwa false. Kwa mfano hapa test, then tuweke curly braces, let's say console.log to display just output, tuandike truthy, alafu katika else tuandike hapa console.log, let's say false. Umeona output ambayo tumeipata katika console yetu imetoka jibu false. Ukiangalia hapa let test ni empty string, output itakuwa false kwa sababu test ni string tupu ambayo ni false siku zote. Kwa hiyo hapa katika hili jibu la if itakuwa ni false kwa sababu tumesema katika ile false tumesema kuna ile empty string nayo ina stand kama ni false, zero ina stand kama ni false. Kwa hiyo hapo ukiandika zero itatambulikana kama ni false. Kwa hiyo hii statement hii katika if haitotolewa, itakuja kwenye else itatolewa hii false. Na hata ilipotumika hii empty string, variable yetu ya test ambayo imehifadhi empty string pia imeachiliwa hii, haijatolewa na imekuja huku katika else. Baada ya kukutikana hapa imeleta jibu la false, so imetolewa ujumbe huu false kama hivi ambavyo unaona katika console yangu hapa. Kwa hiyo hiyo ndio false, na huu ni mfano mdogo kuhusiana na hiyo false. Natumai utakuwa umeweza kunielewa kidogo kuhusiana na hilo.
Unapoweka zero, unapoweka undefined, unapoweka null mfano hapa, zote hizo ni value ambazo zinatambulikana kama ni false katika JavaScript. So unaona false, ingekuwa true ingetolewa hii truth, lakini imetoka huku kwa sababu hii inaleta jibu la false mwisho wa siku. So very simple, ni vitu ambavyo vidogo vidogo lakini muhimu sana kuweza kuvijua na kuvizingatia katika language hii ya JavaScript. Kuna watu wamekuwa wakijifunza hadi kuweza kutamatisha language hii ya JavaScript, lakini bado vitu vidogo kama hivi huwa hawavifahamu. Ni vitu muhimu sana kuvizingatia. So natumai utakuwa umenielewa. Kama hujaweza kunielewa, niambie katika sehemu ya comment tuje kufahamishana zaidi kuhusiana na hii false. Then kuna kitu kimoja hapa nadhani nikigusie kabisa katika video hii, tofauti iliyopo kati ya boolean primitive na boolean object. Kuna tofauti kati ya true or false kama ni primitive values, lakini vile vile na new boolean kama ni object. Mfano na hicho ambacho nakiongelea, let's say tupo na variable yetu ya const b sawa sawa na new then boolean, kisha tupitishe hapa false. Okay, sasa tukija ku check condition yetu, if b curly braces console.log hii ni true. Angalia kile ambacho kimefanyika hapa. Nimekwambia kuna tofauti baina ya true or false kama ni primitive values, value ambazo zinajitegemea, lakini pia kuna tofauti wa hii boolean false kama ni object. Ukiangalia hapa b tumeweka object kama ni false, maana yake object yetu hapa ni false, lakini siku zote katika JavaScript object yoyote inakuwa ni truth, sio false, na ndio maana ikatolewa hii statement hapa, licha ya kuwa tumedeclare variable yetu ya b kama ni false, lakini hii tayari imo ndani ya object. Maana yake object yetu siku zote katika JavaScript inakuwa ni true, na ndio maana hapa ikasoma kama ni true na ikatolewa statement hii, hii ni true katika console yetu huku. Natumai utakuwa umeweza kupata hiyo concept. Object yoyote katika JavaScript ni truth, haijalishi ndani kilichomo kama ni false ama nini. Hata kama values ndani yake ni false katika object yetu, basi object siku zote ina stand kama ni truth. Unapotumia object at the condition yako, basi siku zote utaona inatoa jibu la truth. Lakini mfano huu huu, let's say hapa tukatumia zile values zetu ambazo ni primitive values, boolean values, let's say b ni sawasawa na false. Sasa hapa kuna utofauti. Hii tayari itaweza kutoa false hapa na statement hii haitoweza kutolewa, hii ni true. Itatolewa ile ambayo tutaweka katika else huku ambayo ni false. Kwa hiyo hii ni tofauti na ile ambayo imetumia object. Natumai utakuwa umeweza kupata hiyo concept kuhusiana na utofauti uliopo baina ya boolean primitive ambayo ni true and false na boolean object ambayo unaweza ukapitisha pale false, lakini tayari object zinatambulikana kama ni truth siku zote katika JavaScript. Sina la ziada leo, tuishie hapa katika video hii. Kuna mingi ambayo tumejifunza hadi kufikia katika dakika hizi. Tusifanye video kuwa refu sana. Mambo bado mengi ya kuweza kujifunza, tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua. So kikubwa usikose video inayofuata, tutakuja kuendelea na kujifunza kitu kingine. Natumai tutaingia katika switch statement. So like video hii, una maswali, una maoni, usiache kuweka katika comment hapo, ni sehemu ambayo ipo kwa ajili yako. Kama kuna sehemu hujaelewa ama una ushauri unahitaji kuweka, basi unaweza kuandika hapo. Asante sana.